Aliyekuwa mpenzi wa Baba Levo ambaye anafahamika kwa jina la Salma na Instagram anatumia jina la Salma Mdoli, ameposti video kwenye peji yake hiyo ya Instagram ya Salma_Mdoli na kumwomba radhi mzazi mwenzake ambaye ni Baba Levo. Baba Levo na Salma wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Ruby. Sasa Salma amedai kwamba aliweza kurubuniwa na marafiki zake, lakini pia watu waliokuwa wanamzunguka kumchafua mme wake na kukaa naye mbali, yani alitakiwa akae mwenyewe. Umeona, hivyo ndivyo marafiki walikuwa wakimshauri na kusema kwamba maisha ya kukaa kwenye ndoa ni kama ushamba fulani hivi. So Salma aliwasikiliza marafiki zake na kuweza kuondoka kwa Baba Levo na kwenda kujitegemea nje, lakini kwa sasa hivi naona hali imekuwa ni mbaya sana, kwa sababu amerudi kwenye peji ile ile ambayo alimtukana Baba Levo na kumwomba asimfuatilie, kuomba radhi tena kwa mpenzi wake ama mme wake huyo ambaye ni Baba Levo. Amemwomba radhi na kusema kwamba anaomba arudiane na arudi nyumbani kwa sababu amejifunza. Kwa hiyo kupitia peji ambayo alitumia kumtukana ndiyo peji ambayo ametumia kumwomba radhi. Huyo hapa ni Salma ambaye mzazi mwenzie Baba Levo. Kupitia hii video ameomba msamaha, na mimi nakuachia umsikilize hapa, afu toa comment yako. Unadhani atakuwa amegundua nini baada ya kukaa peke yake nje? Unadhani baada ya Baba Levo kuonekana na waka sana sasa hivi, kwa sababu Baba Levo trip haziishi, Baba Levo bata limezidi sana, unadhani pia ndo kitu ambacho Salma amekiona, labda anatamani pia aweze kuenjoy na baba mtoto wake, ama ni kweli amejifunza kutokana na marafiki ambao walikuwa wanamdanganya, labda sasa hivi atabadilika na kuweza kurudi kulea mtoto wake pamoja na Baba Levo ambaye ni Ruby? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Liz CK, hapa ni Bongo Plus TV, na kuachia hiyo video hapo ya Salma uweze kumsikiliza, alafu pia wache ujumbe wako hapo chini.
Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumuongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi, lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi, Clayton.